Amejua kuna mtoto ama baraka zinakuja ambazo zitakubadilishia historia, yeye hupenda kupinga sana. Na mtakubaliana na mimi, wale watu ambao wametusaidia kwa jamii wana historia sana. Angalia vizuri wale wazee na wamama mko hapa, mmekuza watoto omahe hata lero mono na kuguturia, alafu angalia tu historia yake vile ametembea. Wengine hata walifika sehemu ukaona unota arabe huyu anakwenda, lakini anapita pita tu hivyo, mwishowe anakuja kuwa wa baraka. Sijui kama naongea na kanisa. Na hata saa zingine sio mtoto, labda ni wewe. Adui anataka tu atuue, analeta vitu vingi tu. Nakumbuka miaka ya nyuma vile nilipitia pitia mpaka nikakunywa sumu nife, nikalazwa siku 3 kwa moto. Unajua shetani alikuwa anaona ile huduma nitafanya katika ulimwengu wa roho. Sasa yeye anang'ang'ana, akawa ameng'ang'ana, amechafua, ameharibu kazi, akang'ang'ana, akaja akaniwekea roho ya kukata tamaa, akaniambia njia nzuri tu ni kukunywa sumu nikufe. Hiyo ndio story yake. Lakini ashukuriwe Bwana ambaye amehakikisha hautakufa. Hata Yesu alipokuwa amezaliwa, habari zikaenea. Tuwekee Luka 2. Tuseme mambo hayo tusikie, alafu tutamwalika Bwana atupiganie. Sasa hivi mko na watoto wenu wamepita mitihani. Nilikuambia sherehekea kidogo, rudi kwa vita. Sherehekea kidogo tu, rudi kwa vita. Na hata Nehemia alipokuwa anaujenga ukuta, alikuwa na watu wake waliokuwa na silaha mkono huu na mkono mwingine unafanya kazi. Umahali toko we kanisa inokwe. Ni mahali ambapo inafika tunabakia kwa celebration. Tunasherehekea, tunapitiliza. Na mara nyingi ukiangalia adui akitaka kuvamia hata boma ya mzee, kama mzee anakunywa kunywa pombe, anaweza fanya mpango hata mzee siku hiyo anunuliwe pombe. Sijui kama mnanielewa. Kurio mugaka akoreke asohe arare. Anajaribu sana. Hata wezi wengine nasikia wako na madawa, wanaweza hata kuuliza kwa nyumba watu walale sana. Alafu wanaingia wanachukua vitu. Shetani ni yule yule, ni mjanja tu vile unaona akitumia watu. Akisikia, maana ako na uwezo wa kusikia. Shetani vile vile ako na uwezo wa kuona. Anaona, anasikia. Aliposikia tu Yesu kwamba Yesu amezaliwa. Sikia sasa hapo. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Next. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Kwa nini? Kwa nini orodha imeanza kuandikwa? Na Biblia imesema hiyo ndio orodha ya kwanza. Wapendwa, unaweza kuta mabadiliko yanakuja ya kwanza yakiwa na kusudi kukukatisha wewe ubaki nje. Mtamwenye moranyere. Hata kuna wakati watu 2020 mlikuwa labda ndio umepata kibarua, lakini corona ikakuja. Corona ambayo haikuwahi kuwepo. Kuna wale walikuwa ndio mara yao ya kwanza kuanza hata kwa biashara, lakini kaja na kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Hii inasema hiyo orodha ilikuwa ya kwanza hapo Kirenio. Hakukuwepo na kuchukulia orodha. Ni kwa sababu kuna Yesu anatafutwa. Yaani amagana koroga ligo. Hatunaanza kusikia serikali imeanza kukumbuka vitu vingine ambavyo haukukuwa wewe hata umewahi kusikia vinatajwa. Ukaambia kana kinoke. Ili kusudi adui atumie ile nafasi akuondoe.
Unajua tumezoea unajua hata shetani anatumia hata serikali wapi? Anaweza kutumia chochote. Anaweza kutumia hata bosi wako. Na sio tokere mata katika kazi unayofanya mtu aletru mupini. Umupini unaacha kukusomora. Ndio maana unaona hata wakati mwingine watu wanajenga majumba yao, unashtukia utawala umekuja, unasema hizi nyumba zote ziangushwe chini. Bora tigamba buli gukurwa tokina toraramukia. Ile shamba la kilima msasa lere hetu kiruga bantu bamenye kubroti boy. Ni wangapi wamejenga pale mamilioni? Alafu sasa wakibomolewa washikwa na magonjwa wafe. Uliga hii sabo le yole liki. Usebe family era tingwita la onde. Ilikuwa wapi mpaka magorofa yameinuliwa makubwa kama yale mpaka hiyo miaka yote. Ikawa sasa wakuchapanga huyu mtu alivamiwa mashamba yake. Si unaona vile pattern zinaenda. Yaani anangoja mpaka una invest. Unawekeza vizuri, unaweka jasho lako, vitu vyako, alafu sasa ndio anaanza kusema, wewe uliko hapa. Hivyo ndivyo Ibilisi anavyo operate. Yeye hufanya kazi na majira, ako na majira ya kutai. Na niliwaambia anatumia vitu vingi. Magonjwa, anashambulia familia, ndoa, finances, uchumi wetu. Unashtukia wakati ulikuwa hauna pesa, hauna kitu, ulikuwa ustaraha mstarehe. Sasa wakati umeanza tu kupata pata vibaraka vidogo vidogo, obone kitabu chikuimoka bora. Mpaka unajiuliza, kwani nkikeno nitamani kurudi maskini ama niendelee kuwa na vitu? Mstari unaofuata Biblia inasemaje? Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mji kwao. Kila mtu mji kwao. Sheria inakuja ambayo inasababisha. Wacha niwaambie wapendwa, kuna roho inaitwa the spirit of consciousness. Yaani roho inakuja ya kuamka na kuanza kukumbuka vitu ambavyo havikukuwa hata vina maana. Hiyo ndio roho hata huinuliwa mpaka unaanza kusikia watu wanasema umukungu no mogaya acha kumenya kanisa hapa. Sasa unajiuliza, kwani miaka 30 hawakuwa wanajua hata ni Mugai? Usimurantegerere kanisa. Umuntu no musukuma yeke akukora no abucheseke nande hapa. Na huyo Msukuma ametubariki miaka 20. Ama umeolewa umekaa miaka 18, sasa ndio boma inageuka inasema moto ndo morogi. Asu morogi. Miaka 20 eno sasa homokumbura iga no morogi. Na amewazalia hata watoto wanawafanana hata mapua na masikio. Iga sasa waba yo morogi. Inaitwa ni roho ile ya kukumbuka vitu ambavyo havikuwa hata na maana na inaviinua mpaka vinaleta maana. Kiusi kinono wagahacha kano basi na umekaa hapo miaka 10 hapo iwe na kukubulia mbona mnasalimia na kawaida. Ni nini imesababisha sasa ndio wanakumbuka? Ndio haya maneno mnaona hapa. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mji wao, kila mtu arudi kwao. Na saa hiyo kama hata huna kwenu, utarudi wapi? Ndio hata shida zinapata watumishi wale washirika niko nao hapa. Unagundua hata wakati umetorokea hii town, unaanza kujitafutia, ndio msiba unakukamata. Ndio sasa ukuonyeshe hauna mahali pa kwenda. Sasa unajiuliza ukohene sasa iko hingwi. Engani kunyora ambayo kabisa hauna namna, kwa sababu adui amejua kuna vitu vizuri vinakuja, analeta shida. Lazima kanisa la Bwana tujue kwamba adui hufanya kazi kwa majira, na ukiona ameanza kuleta mambo yake juu yako, lazima usimame na kumpinga Ibilisi, kwa sababu usipompinga atakupeleka vibaya. Next inasema nini? Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi. Next inasema nini? Ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba. Uone sasa vile shetani ana target. Na manyirikira gutuna no kuria kuinara. Najua wapendwa, kuna vitu vinakuja hata kwa boma, hata kwa mwili wako. Unaanza kusikia dalili zingine ambazo sio za kawaida. Kumbe ni adui ana noku mlango. Labda ananokisha na magonjwa, labda ameleta shida fulani, ameanza kunokisha. Lazima tuwe careful na masikio yetu ya kiroho yanolewe sana, tuanze kusikia ni nini hiyo. Kuna vitu hata vya kuzuia. Mwana wanyango korala ate mirimo hasi hukugetukiroho. Nasikia kitu kimeibiwa mahali mtoto wako anafanya kazi, ndio sasa akuje nyumbani. Yaani mikosi, mikosi, mikosi kila wakati. Lakini sikia vile Bwana alimtetea Yusufu na nyumba yake. Next inasemaje? Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Ona, siku za kuzaa zinatimia na tayari kuna maneno yameletwa, masharti magumu magumu. Unajua wakati saa zingine wapendwa, hata sisi unaweza kuta saa hii ndio tumezaa watoto wamepita mtihani, mbona huichi ngana chikuimoka bono. Hata ulikuwa na mtu na deni lake anyo amumenyiri kuya hata ni akwera gutithiga mata waku uraba ni wasiwasi we mwentomenyira manyora tu hano tutakure hiyo isikutie wasiwasi. Sasa amanyiriga chano no airo mona e message ichaga megeto kene kera gikara sana kugitunandi. Sijui kama mnanielewa kanisa la Bwana. Sasa unajiuliza huyu mpendwa, si tumekuwa na yeye. Mbona ametime mtoto anaenda shule ni hakulete chisina bono. Halo? Wangapi wameona hiyo timing kwa maisha yao? Yaani hata wakati unapanga vitu vyako bono kila moto akucha. Hata unasikia kwenu mahali ukamuliolewa, weikara kumugu wibara bana mabwe bara ya form 1, ono muganga waso kambi manyanyale ulibaki na ng'ombe zako tatu. Nani nakupeleka kwa chief? Ni uonge sasa hivyo hatu ni ndekwe. Sasa unajiuliza sasa ndio amekumbuka atakufa mapema. Achele kwa sababu ng'ombe. Kama nyinyi mnaona hivi vitu ni kawaida. Yaani huyu anaomba saa hii na anajua saa hii mtoto ataitwa Alliance na namanyi gani chibirutu na sasa wakulete tabu. Hata kwanza mke wako huyo kwani anahama. Hata ndio huyo amekuzalia mjukuu, mjukuu sasa anaenda shule nzuri na sasa ndio unadai. Vitu vingine vinainuliwa na nguvu za giza. Alafu unakuta frustration mpaka unashtuka. Hata unashtukia saa hiyo ulikuwa umeanza kunogesha kabiashara pale, ndio wanasema sasa kaunti imesema hivi vibanda mfungi. Gatotu bihakerangi. Sasa vyakwerangi. Sasa uende wapi? No, kuna vitu vingine tunaviona tu lakini ni timing ya adui. Sasa sikia, mimba ndio hiyo, siku zake za kuzazi zikatimia, na sasa kama zimetimia ni nini itakuwa? Next. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Just imagine. Unajua ile heka heka, unajua watu walikuwa wameambiwa warudi kwao. Mama chuo. Anyo wanya tona rakuibora kukarumuka okano kwa iguru hano. Chuma be haranywa amenyira arugi bacha. Ngwara choke ne we usimboito. Mboito. Bwana Yesu asifiwe. Si mwambie Bwana akupiganie leo. Ile maneno ya kwenda kukosa hata mahali pa kuweka. Wacha niwaambie wapendwa, hata sisi tunang'ang'ana sana kulima. Unaweza kulima vizuri hata mengo genure mechiheka chilichoke. Uone kabisa hapa ninainuka. Saa hiyo unasikia kwamba abantu bara basi kigiri kuli sasa igo igonera 2000. Na ulienda shambani gunia ikiwa 7,500. Mimi sijui kama kanisa mnanielewa. Si kama unanielewa basi mpe Yesu makofi mazuri maana anakujua. Yaani wakati unaona hapa ndio kuzaa sasa. Maana niliwaambia wakati adui amegundua kile unachokizaa Na kuzaa haimaanishi ni mtoto peke yake. It could be your business. Inaweza ikawa ni baraka zako za kibiashara. Labda ni kazi utapata, labda utaolewa ama uoe. Adui lazima achipushe maneno. Tangu Jesu walikio moni karansira kono na watu wanse no nataro wa ono. Notaro wa no. Ono namanya ya mnya ono. Ono. Mai kusikia vitu kama hivyo. Na moso mkata mratu umeona. Lakini kwa bagi kwa mahende baji wameanza kuleta maneno. Umeona uno towae. Ono bila shaka mtu unonya ulebe ono ono. Yaani mpaka unasikia utoroke ufanye nini? Maana adui amegundua kuna baraka zinakuja. Ndio maana alianzia mbali akasema watu walingeka, kila mtu alinge, ili hata mahali Yesu angezaliwa pafungwe. Kwa usifikiri vitu hivi vimeandikwa tu hivyo. Mpaka mwana wa Mungu anakosa mahali pa kuwekwa, anazaliwa kwa hori la ng'ombe. Maana hata nyumba ya wageni imejaa. Shida inakupata, unataka uuze ng'ombe. Ng'ombe neka 50,000. Nakumbuka wakati tulikuwa tunapeleka Neema shuleni, nilituma Musa apeleke mbuzi na ng'ombe. Ana kuyimbuli, imbuli enoragogera oragere. Araborega habu bikubitatu. Agatebika tata, tafuta namna nyingine. Kaibiki chimbuli akalinga nacho. Mungu akubariki baba. Yeye alizikalisha kwa pikipiki akarudi nyumbani akatega tata ni bigibigi ndingere nacho. Zilikanyaga tu nyumbani asubuhi nikamwambia chukua senge moja pelekea Overseer James kama shukurani, maana ndio kuhani niko naye hapa. Sasa we muhere hiyo kihu kino keraso kego kire amarasi kangoko. Ile ndume ilikuwa hapo eti sijui nini, ndio ile tulikula kwa convention mwezi wa 8, if you remember. Alafu Mungu alipoona nimechemuka hivyo, akafungulia kabasari mahali special kwa ajili ya Neema huyu mnayemuona hapa. Hey! Ah! Iburi yale ndo ndaho muntu hivi kupita. Chiuni chikibere ngichinya, to be honest. Hata chitahikiri ikumi. Usinchike. Chitahikiri. Iburi 3,000. Na baadaye ukienda kuiuliza wanakuambia utana 7 ya bulemo si 8 engo kwa iburi yale na ngogo ntebia tatu hicho. Sasa mnasaba mnatebia 8. Ni nini huwa inafanyika? Adui anataka kukumaliza kabisa. Na ana time wakati umebanika. Sasa mwana wa Mungu amekosa mahali pa kuzaliwa eti kwa sababu nyumba ya wageni imejaa. Maana shetani amejua kuna mwokozi anazaliwa. Na anaturatibu runtuno ruiborwe. Na hata sasa utasikia hata Herode anasema hatuni nataka niende kuona huyu kijana, huyu mtoto. Ntango ndo yuguru usiruto aligwa nyagule mukaibo ikigonga chintu kama homono. Tukumagane ngane hana. Na huwa ninawaambia wapendwa, especially abantu bara mukuibora, wale vijana vijana wale mnazaa mpaka saa hii. Wacha hata kuzaa na unaposti mtoto wako kwa mtandao. Kana mwabaroka. Ama hapo ndio umeendelea. Wewe mwenyewe hata huna maombi. Hata hauna ulinzi hata kidogo. Alafu unatangaza tena umepiga katoto tu na simu umekaweka Facebook unasema ninasherehekea nimepata mtoto. Na kuuliza uko hata na uwezo wa kupigana na wachawi wa kimataifa? Ayo atu unara kwa kugiki yako horoha. Ano mtu super hata. Usema ya masumu tutumba bana. Mmetoka wapi nyinyi? Yaani sijui ni nini imewaroga. Nikawa ninawaonya hapa. Hata mke na mume wako mnakasherehe tu kazuri, ikamotema mwana kisore chingoko ane bokenda we ugirige bo. Bono makire kuba. Maengo batega no kurama mwabari ba matwi motakuigwa. Bono wikaya bano mukungu, bono botereye Makekoko urakanyega bono. Sasa wewe you are showing the world muna Mungu akuruki, na hata nguvu zenyewe za kupigana hata na maadui hauna. Bagambika okay, turakufungera hano kumenya kakuno umburi na unagukuru kigo nika mama ama kazee hakana hata viatu, kanarara kwa makaburi gakorara kahakikishe genda weterega hivi. Nimeziona nyingi zikienda. Tulia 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 tulia, hakuna maana adui amejua kuna baraka na wewe umemtaarifu. Wapendwa, sio kila kitu watu unaambia watu. Ana wao mafuta lita 10 wano sori kichichi. Okay. Mungu anakumbuka wake tacha ambe mutachi kwa yake nga mutacha bono mucha kumaha gokabati mutacha abakungu habasubati bayo bonsu bali ma bono hano bono gokabati amgutebeka he Mungu hachi Mungu halali watanikoma tanikoma kana mbe urambere kihiwe alingire ma bono ndasema mono chikabati mama chuki ningware kumanya ma eyo nengano hata ntarasokia maiyende maiyende kegere mai ma eno hata ni spaghetti hata ntamanyire kugieka eno bakakora igahanga ki kubereke ndache mulimu gakano achimanyire. Unaona vile tunajimaliza. Alafu kwa wale watu umeleta watatu, wane, watano, labda watatu ni wachawi wale wanaroga na macho. Unajua nini hamuamini? Kama mtu anaona ng'ombe unakamua damu, wewe hujawahi kujiuliza. Amaiso menega ka akukuya homo barawa ni chai amanyinga. Na wewe hauna habari. Wewe unafikiria sasa nikionyesha kila mtu hapa ndio wanajua hata mimi niko hapa. Sasa nani ana haja wajue uko hapa? Mutayangora. Mutayangora. Hata mtoto wako akifuzu hata kazi hatiri jeshi tia gutura kwa mitandao. Tatiga vitu vimoya kushukuru Mungu, mtebika Mungu asante. Ndio maana wachawi wanaanzia vita hapo hapo. Bagambikane bukyakunyi chai kweli. Yani urusha rukiro ni kuri cheshi. On raira tusombra. Pawansa boni bono boro. Ndo halicha, ni haragira, ni hangai, hata natu na gucha wansa kutanga siri kichichi. Manyiga mwita chimana licha. Bono, tange sai wako licha kwa mono. Mpaka unaambia maadui kana mwita tabu chari mengo kwanza ni wani chiseti achacha mulinyama. Wewe umekuwa mjinga mpaka unajitangaza mwenyewe. Wako bamusitukira hata hayuari. Mwita tata ikana kula hano mama na amenye hanu mwe. Hanonde. Yaani wanashindwa kuelewa. Kuna watu tumejiroga kwa kumsaidia Ibilisi kumuonyesha password yetu iko wapi, alafu akaifinya akatukuta. Kwa sababu tu ya mambo madogo. Sikia nyumba imekosa kwa sababu mpango ulianza kutengenezwa mapema. Next. Na katika nchi ile ile walikuwepo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Next. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Maana Yesu amezaliwa. Hata mbingu zimeshuhudia kwamba Yesu amezaliwa, ndio maana hata malaika wametokea. Wakati Mungu amesha kutambua na baraka, kila falme zinajua kwamba umekusudiwa mazuri. Watu wataanza kusema eti kwamba wewe ni mzuri, hata wachawi. Maana nole bumuya wewe ukirera hata hapo hatu. Yaani unafikiria umefuma. Kitu kizuri kinavutia wabaya na wema. Hauwezi ukainua ghorofa uniambie wachawi hawataiona. Wote wataiona. Barogi barage mahe Marage mahe wale hata wasio na boma wataiona, maana Mungu ameinua hiyo kitu. Na nataka nikuambie, wakati Mungu ameanza kukuinulia kitu, ndio muda sasa wa kuomba sana, kwa sababu kitaonekana tu. Ndio maana hata malaika sahi wamekujia wale wanachunga, wale wanachunga tu, mpaka na wao wakaanza kujiuliza ni nini. Hebu next. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Ni furaha, nimeleta habari njema. Wakati kitu kizuri kinakuja, hata watu wanaanza kuona. Ndio maana hata mtoto anarogwa akiwa class 3. Awasa kwa skuli, maana wachawi wameshaona kitambo. Wao wameona, lakini wewe mwenye mtoto haujaona. Choni akangaini mwalimu na kaanje na masabu monsuga kunyora. Hata kaya kanisa wewe. Yaani kombe John wewe. Wewe unasikia tu kitabu kiliibiwa. Umeona leo mrara kwa class. Mpaka mwalimu anakuita, John alikuwa mzuri, siku hizi anasinzia, sijui anafanya nini, mpaka unaanza kujiuliza anke. Wewe umepewa nyota, lakini wewe hauioni, lakini wengine wanaiona. Unapata katoto ni kadogo lakini kanakujali. Hata mimi unajua shetani alikuwa amegundua nitakuwa nasaidia mama. Unajua form 1 na form 2 nilikuwa napewa pocket naitunza mpaka siku nitarudi nyumbani. Nitakagiri. Kuna siku nilikuja mama akawa amekuwa mgonjwa vibaya kwa wiki nzima, hakuna hata kiberiti kwa nyumba. Na mimi dada yangu alikuwa amepitia Matare pale akienda Ntimaro, ang'amaga nabiri. Hapa hiyo mwana wetu Mungu amuitabiri. Naya nasene isange ko hansi ku gaseti nagabeka kwambuliga manda asiye mengo nyahule ninkire maana nemanyiriga ka kuna shida, lakini shetani hakuniachia. Haruna sokiri sukuli aliniingisha kwenye ulevi. Ile faida ningemsaidia mama akaichukua. Nilipokuja nyumbani na hiyo 200, mama akaniambia mwana wane nao ura. Nikamuuliza mama, sasa hata hakuna kitu? Akantebika hata sabuni mwana wane. Wewe nanyo ucheneke bande kwa skuli uisabe. Nikaenda town mwenyewe tu Nyabikongori, kankagura maguta nusu kilo, isukari, emengo, hangaki. Unajua 200 kipindi hicho kiao no ndule chomba sasa. Oyo maene Nairobi ndule kwa gasi. Niche. Sasa votaka nyumba moyo nigapo kenye kenye maana moto achiro modosi. Lakini muda si mrefu nilipopata kazi ya municipal nikawa nafanyia mama shopping nzuri. Sasa kamanyika okay yakakunka no karanore ekaleta ubulevi ubukangi kila kitu. Hata nakumbuka siku moja mama yake Sophie huyu ambaye anafanya hapa kwa mradi alikuwa na hoteli inaitwa Paragon. Wangapi mnaikumbuka? Ngeke hancha ngeye ngore mama shopping korokoro ya mafuta sijui nini ngeye mbekere mu bintu biyungo tero haibene no ndiga mura umepotea njoo hapa moya mbili matoge tunyu yigo hata tema nyiriga henare ngure mami bintu ngatora. Nilikumbuka tu usiku ndakulia bono yule mama naye ni mzuri, aliponiona napita na manyere tachwa tenena hapa hachakate atachi miki bintu vya mama wenye bibi bono kaheja nimekula kamshahara kila kitu. Maana ibilisi na manyiri buyego mono no narabu bwera nyumba mono